CARRYMASTORY ametia neno kwenye jumbe ambazo Fahyma ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwajibu wale wote ambao wanamshambulia Fahyma eti kwamba anajichubua. Wale wote ambao wanamsema Fahyma eti kwamba anajichubua. Sasa Fahyma ameamua kusema nao. Fahyma ameamua kuwapa mjegeje. Fahyma ujumbe wake wa kwanza akasema unajichubua unajichubua, akacheka kwamba nyinyi hamjichubui. Sasa ni hivi, semeni na mifuko ya mabwana zenu. Mimi bwana wangu anajua kabisa ratiba ngozi yangu. Kile ikifika tarehe 30 milioni 2 nasoma kwenye akaunti yangu kwa sababu ya ngozi tu. Hebu nitoleeni makasiriko yenu huko. Kwa nini ni mimi ndio nawauzia hizo mikorogo zenu feki? Jumba pili anasema toka naanza kujulikana mpaka leo unajichubua unajichubua. Ni kwamba rangi yangu inawachanganya kiasi muone mchubuo wangu ni wa hali ya juu. Wewe pambana na weusi wako wa kalio na paja, koma kuniongelea, koma kuniongelea. Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo, CARRYMASTORY akaja akaandika kwamba he, kwa nini jamani mnamsema Fahyma anajichubua? Mbona ni mweupe ila wa Tanzania? Kwa nini jamani mnamsema Fahyma anajichubua? Mbona ni mweupe ila wa Tanzania? Maoni ya watu kwa CARRYMASTORY ni mengi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake juu ya hicho ambacho mwanadada Fahyma ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyu akaja akasema macho yake kama korodani za mbuzi. Huyu anasema milioni 2 ya ngozi, watu wana hela nyie du, mimi napenda parachuti labda kifo kinitenganishe. Mimi napenda parachuti labda kifo kitutenganishe. Huyu akaja akasema kuwa hata kama anafanya hivyo, kwani ngozi si ni yake jamani, na maisha si ni yake. Anasema ndo sababu kasema nyie mnatumia makrim feki, mtajiju wenyewe. Huyu akaja akasema mumeo amekupa milioni 2 kwa creams tu, na wewe bado unaruka hadi China kutafuta bei za chini, kisha unauza kwa bei za juu ukiwa umebeba t-shirt, ukipeleka sauti zako za ajabu kama mtu aliyekosa maisha. Kosa anasema kwamba sasa unakuja hapa kutudanganya ukiwa kwamba huwa unatumia milioni 2 kwa creams tu. Anasema tafadhali, depression tupu hiyo. Binti mjinga sana wewe, wa darasa la kwanza. Hatuna muda na upuuzi wako. Wewe si nyota, wewe ni tumbili mdogo mjinga bila ubongo wowote. Endelea kujaza ngozi yako kwa creams, sindano na dawa zisizoisha kupata ngozi nyeupe, na hivi karibuni ngozi yako itakuadhibu. Saratani utapata. Na baba wa watoto wako huyo, kwamba na baba wa mtoto wako huyo na sio mumeo. Anasema yule kwamba yule unayelia unayemlilia lilia kwa insecurity zako bila sababu ataenda mbele, atapata mwanamke halisi mzuri na kukuacha wewe kwa upuuzi wako wa ajabu. Amka binti mjinga kabisa. Anasema obsession yako itakuua na usemi wako ukawa mzaha wa taifa. Anasema you are really forcing attention. Ni ujumbe jamani wa mtu. Ni ujumbe wa mtu ameandika. Huyu anasema katika watu wanaojua kujitetea ni wanaojichubua ise. Hata umrishe kala moto atakwambia kwao ana asili ya Uarabu. Alafu kuna wadada wanashinda kwa waganga, alafu anakuja kukwambia maji ya Mwamposa ndio yanamletea maajabu. Alo, kwamba ndo anamletea majibu. Alo, hawa watu ili usichoshe taya, wewe kubaliana naye tu anachokisema. Anasema huyu tukubaliane naye kuwa kwao ni Waarabu jamani, kwani mwili si ni wake? So hapa anasema kuna watu wanaenda kwa waganga alafu anakuambia mimi maji ya Mwamposa ndo amenifanyia kila kitu.
Anaenda mbali zaidi anasema wanafanyaje? Anasema kuwa alafu kuna wadada wanashinda kwa waganga, alafu anasema kwamba kuna hao wanaojichubua, anakwambia kwao asili yao ni Waarabu. Yakaja akasema kwa kweli wamwache, kwani yeye si ndio anayewauzia mikorogo feki tena akupima. Huyu anasema pesa mbongo ndio mchawi, kwamba pesa mbongo ndio mchawi mwenyewe. Kujichubua ajichubue yeye, hasira mpate nyie. Huyu anasema kama kuna msanii sijawahi kumkubali basi ni huyu Fahyma juu ya tabia zake. Sijui anajikuta ganani huyu na komwe lake. Hebu kaangalie Paula kule kaglobala na sio yeye na michubuo yake. Anasema kwamba changanya huko. Yakaja akasema wewe unamkubali nani? Huyu akaja akasema hata sina haja ya kukubali mtu, lakini aache sifa za kijinga. Huyu anasema kwamba milioni 2 kwa mwezi na unapolala kumeshindwa, kwamba na unapolala umeshindwa mpaka na nkoti. Huyu akaja akasema kwamba tupimie nusunusu tuuze 50,000. Huyu akaja akasema umeshindikana ise. Huyu akaja akasema muongo huyu anatafuta wateja wa losheni. Hiyo ni mbinu hiyo. Hiyo ni mbinu hiyo. Huyu akaja akasema kwamba anajichubua, amejua kwamba anajichubua, umejua wewe jana. Huyu akaja akasema wewe umejua lini? Huyu anasema milioni 2 kwa ajili ya vipako tu, binti, kwani wewe ni mbaya kiasi gani? Huyu akaja akasema ukweli unauma. Fahyvanny tunajua hakuna anayekuongelea, nyamaza huko. Mwingine anasema kwamba 2 milioni simtaji kabisa huo, da, watu mnaweka kwenye ngozi.